Vita zidi ya nini?
Wachawi na wachawi.
Matendo ya Mitume 13.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 kuendelea.
Naomba nisome. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, mtu mmoja nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
mchawi,
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, kwenye mabano maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Angalia pointi yangu hapa, mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Mchawi nimesema ni aina ya nini? Ya mtumishi. Ni aina nani? Ya mtumishi anayetumika katika nini? Ufalme wa giza. Kama unavyoweza kusikia mchungaji, mwinjilisti, nabii. Nabii ni aina ya mtumishi wa Mungu anayetumika katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Vile vile mchawi ni aina ya nani?
Ya mtumishi.
Ni aina ya nani?
Ya mtumishi.
Ni aina ya nani?
Ya mtumishi.
Ni aina ya mtumishi anayetumika katika ufalme wa nani? Wa giza. Sasa lazima ujue kwamba kama anatumika katika ufalme wa giza, lazima ujue ya kwamba katika ufalme wa giza pia, kumbuka baba yao Ibilisi pia na yeye ana nguvu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ana nini?
Ana nguvu katika ulimwengu wa roho.
Watumishi wa upande wa Mungu wana nguvu yao, na upande wa giza pia wana nguvu yao.
Amen.
Lazima ujue jambo hilo. Lazima
nijue jambo hili.
Kazi kubwa ya wachawi, sema kazi kubwa ya wachawi.
Kazi kubwa ya wachawi.
Kazi kubwa ya wachawi ni kuifanya kazi ya baba yao. Na kazi ya baba yao kwenye kitabu cha Yohana anasema kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika hii ufalme wa giza, katika hii sekta ya wachawi, katika nini? Sekta ya wachawi, kazi yao kubwa mara nyingi kwetu sisi wanadamu, kazi yao kubwa kwetu sisi wanadamu, kazi yao ni kuharibu. Kazi yao ni kuharibu. Kazi yao kufanyaje?
Ni kuharibu.
Kazi kubwa ya wachawi walio nayo katika maisha yetu sisi ni kuharibu na kuchelewesha. Wakati mwingine mambo makubwa mawili wachawi wanafanya: kuharibu na kufanyaje? Na kuchelewesha. Unaweza ukapanga ndoa mwaka huu, mchawi akiingilia kati ile mipango yako ya ndoa, utashangaa hiyo ndoa itaenda kufungua mwaka, inaweza isifungwe na ikafa kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima ujue pia utendaji wa hawa watu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wao wana nguvu. Katika ulimwengu wa nini?
Wana nguvu.
Kwa sababu baba yao, kumbuka, ana nguvu ambaye ni shetani. Amewapa mamlaka, amewapa nguvu. Sasa lazima ujue namna gani ya kupigana naye unapotaka kuanza kupigana naye. Sema vita.
Vita.
Zidi ya nini? Uchawi na wachawi. Kuna uchawi. Kuna neno uchawi hapo na kuna neno wachawi. Uchawi ni ile nguvu yake mchawi anayoachilia kwako. Uchawi ni ile nguvu ya mchawi anayoiachilia kwako. Na mara nyingi wachawi huachilia nguvu yao kwa kupitia maneno walionayo katika vinywa vyao. Mchawi akitaka kukuloga, angalia irizi unaokuta nje. Irizi haina nguvu. Chenye nguvu kwenye irizi ile ni matamshi. Nini?
Matamshi.
Nini? Anachukua irizi anaifukia pale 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 kwenye mlango wako. Anasema leo atakapotoka nje na miguu imsumbue. Leo atakapotoka nje Atakapovuka tu irizi hapa na akienda kazini afukuzwe. Wewe haujui kwa sababu pia hauna macho ya rohoni. Ili somo ni la muhimu kuendana na ile somo alilofundisha la umuhimu wa macho ya kiroho, kwa sababu majamaa wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Wachawi hawalogi kibinadamu, hawafukii tu irizi sababu wanafukia irizi kwa jinsi ya kiimani, katika imani ya upande wao wa pili wa giza. Wanakuwekea irizi hapo, unatoka nje, unafanyaje?
Unatoka nje.
Ameshanenea usiku kucha kwamba huyu mtu atakaporuka tu hii irizi, hii dawa alichokiweka hapo mlangoni, akienda kwenye biashara akanuke, akanuke, asiuze. Wewe unatoka haujui wala ile wala lile. Yesu ni Bwana. Umeshavuka. Umeshafanyaje?
Umeshavuka.
Umeshafanyaje?
Umeshavuka.
Unavuka, unashangaa unaenda kwenye biashara, hakuna kinachoonekana. Ameshakuwekea mtambo. Hapa pia ndipo utakapojua ya kwamba mwanadamu uwezo wake mkubwa upo katika ulimwengu wa roho. Upo?
Katika ulimwengu wa roho.
Upo?
Katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu gani? Maadui tulio nao wapo katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumzia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kiimani, ulimwengu usioonekana. Lazima pia nikufundishe namna gani ya kupambana na hivi vita. Kwa sababu gani? Ukienda ukipabarikia tu na piga wachawi, unaweza ukashangaa badala kupiga ukashangaa unafanyaje? Unapigwa. Kwa sababu kubwa moja, kuna pointi niwafundisha, hawa watu wana nguvu kwa sababu baba yao shetani amewapa. Sikutishi, nakwambia ukweli, wana nguvu. Wana nini?
Wana nguvu.
Wana nini?
Wana nguvu.
Sasa lazima ujue namna gani ya kufanyaje. Ukitaka kujua wana nguvu, angalia hichi kitabu hapa, angalia hapa. Angalia hapa, wana nguvu, lakini inategemea na aina ya nguvu pia na wewe ulionayo katika kupigana nao. Sikiliza, anasema hapa walipokwisha kupita katikati, angalia hapa anasemaje? Anasema hapa mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi akafanyaje? Akashindana nao. Elima mchawi yupo amekaa na liwali. Liwali alikuwa ni kiongozi wa kiserikali wa Kiyahudi. Yule mheshimiwa alikuwa anataka kusikia neno la Mungu ambalo Paulo alikuwa akifundisha na Barnaba. Yule mchawi aliposikia kwamba huyu mtu anataka kusikia neno la Mungu, Biblia inasema wakashindana nao. Maana yake na wao walikuwa na nguvu. Paulo alikuwa na nguvu ya kimungu na huyu Elima alikuwa na nguvu ya kichawi. Akaanza kushindana na moyo wa yule kiongozi, yule mheshimiwa, kwamba ule moyo ule mheshimiwa ukatae injili, ukatae injili, ukatae injili, ukatae injili. Yule mheshimiwa anasikia, anatamani kusikia injili, anatamani kusikia injili, lakini moyo wa nani? Nani? Mchawi Elima anaweka anawazuia kina Paulo asipeleke na anamzuia liwali asipokee. Watu wengi wameshinda vita hivi na kujeruhiwa sana katika ulimwengu wa roho baada ya kupurukuka kutaka kuanza kupambana tu pasipo kujua namna gani ya kupambana. Unasema katika jina la Yesu na kupiga mchawi. Unampiga mchawi. Unajua ni mchawi namna gani unampiga? Kwa sababu nao wamegawanyika katika ulimwengu wa roho, wamegawanyika. Wamegawanyika makundi makundi kulingana na nguvu walio nayo katika ulimwengu wa roho. Na wana nguvu, na nguvu yao pia imegawanyika. Level zimegawanyika. Jiulize swali, mchawi unataka kupambana naye ni mchawi namna gani? Nguvu yako imekaje katika ulimwengu wa roho? Elima akati anashindana na kina Paulo. Kwa bahati nzuri Paulo alikuwa na macho ya kiroho. Akaona, mbona liwali anataka injili, lakini mbona kama moyo wake umezuiliwa? Biblia inasema Paulo akamgeukia Elima. Kumbuka Elima hakujulikana kama mchawi mwanzo. Maana yake alienda kujulikana kama mchawi baada ya Paulo macho yake ya kiroho kufunguliwa.
Ninasema Paulo akamgeukia. Sema Paulo akamgeukia.
Paulo akamgeukia.
Paulo akamgeukia yule Elima mchawi. Akamwambia, kumbe wewe ndio unamzuia huyu jamaa asipokee injili. Maanake Paulo pale asingekuwa na jicho la kiroho. Pia kuwa na jicho la kiroho ni jambo la kwanza, na uwezo wa kiroho, nguvu ya kiroho. Ukiona kama hauna macho ya rohoni itakuwa shida. Na mtumishi unasemaje? Na yule dada mmoja alitoa ushuhuda, anasema nyumba ya bibi yake aliona shimo kwenye chumba. Akamuuliza bibi, hili shimo la nini? Yule bibi akachukua maji ya moto akataka kumwagia. Unakumbuka ile ushuhuda wa dada? Kumbe lile shimo ndo shimo ambalo bibi anaua watoto wachanga. Akiwaua watoto wachanga anakuja kumweka kwenye ile shimo. Nyewe mtaona mtazika huku, kumbe mtoto ameenda pelekwa kule. Yule binti aliona waziwazi. Sio kwenye ndoto, aliona waziwazi shimo. Kwenye ushuhuda wake yule dada, kama mnamkumbuka. Sio story ya kutengenezwa, kuna hizi story za kutengenezwa nyingi. Sio story ya kutengenezwa, story ya kweli. Maana yake nini? Yule dada ameona, ndio amefunguliwa macho akaona. Kwa sababu kuona ile shimo la kichawi sio rahisi kibinadamu. Maana yule dada alifunguliwa macho akaona. Lakini jambo la pili, baada ya kuona hakuwa na nguvu. Nguvu yake katika roho ilikuwa ndogo. Kwa anamuuliza bibi hizo, akamwambia kitu kimoja yule bibi, ukienda kusema popote na kuua. Maana yake nini? Amefunguliwa macho ndio ameona, lakini uwezo wa kupambana naye ukawa mdogo. Ndio maana yake lazima nikufundishe namna gani ya kupigana hivi vita.
Amen.
Nisipokufundisha nikaburukuka tu, hey, fire, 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 fire. Ili jamaa, angalia, ulimwengu wa kiroho hauhitaji kelele nyingi. Ulimwengu wa kiroho unahitaji uhalisia.
Amen.
Katika macho ya damu na nyama unawezekana ukawa una nguvu sana. Una nini?
Una nguvu sana.
Una nini?
Una nguvu sana.
Lakini katika ulimwengu wa roho mwenye kashako kidogo ana nafuu kuliko wewe. Ulimwengu wa kiroho unahitaji watu ambao wana nguvu, ule uhalisia, wamevaa ule uhalisia. Katika macho ya damu na nyama unawezekana ukaonekana kama ni muombaji sana, una nguvu sana. Katika ulimwengu wa roho tukafika sehemu huko tukakukuta yaani ni una hali mbaya. Na dalili ya kujua ya kwamba una dalili mbaya katika ulimwengu wa roho, hizi ndoto unazoziota kila siku unapigwa wewe, kila siku unapigwa unalia, wanakuja wanakuzika, dalili yako ya kiroho maana yake iko chini sana. Chakula cha rohoni kinatengeneza misuli ya rohoni.
Amen.
Chakula cha nje, chips, mayai, kuku, inatengeneza body namna hii kidogo. Kama uli chakula hapo kidogo lazima uzofike. Si kweli?
Ni kweli.
Wangapi waliwahi kufunga? Sio waliwahi kufunga. Wangapi waliwahi kukaa njaa siku moja nzima? Mwewe kukaa siku nzima hata bila kufunga. Ukifika jioni unaweza kufanya chochote? Akija mtu mwenye nguvu akiweza kufanya naye. Umekaa kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Na kama unaamka ukiwa mgonjwa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kwa sababu mwili umekosa nini? Chakula. Sasa kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho miili yao ya kiroho ina upungufu wa nini? Wa chakula. Hawezi kuruka kwa kwanza kusema kwa jina la Yesu nakupiga. Lazima tuangalie chakula ndani mwako kikoje. Uko kwa shako au? Kuna watu katika ulimwengu wa roho mna hali mbaya, mko ICU. Sasa mchungaji ni sawa na mtu yuko ICU, mpendwa, sasa yuko ICU. Mchana anakuangalia, anasema wewe unakaribia kufa, hapo anasema nipigwa nipige nini? Haleluya.
Amen.
Tunatamani kupigana vita eh? Eh?
Ndio.
Tuko tayari?
Ndio.
Tuko tayari?
Ndio.
Kabla hatujaanza kuingia lazima nikufundishe namna gani ya kupigana.
Amen.
Akasemaje hapa? Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Kuna watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako ili wakusaidie, ili wakusaidie kupata kazi, ili waisapoti biashara yako, ili upate kibali, Lakini na yeye mchawi akatuma hila yake, akatuma nguvu yake, akaweka hila ndani ya wale watu.
Amen.
Unashangaa mtu anapanga kukutamani kukusaidia, anakuahidi kabisa kwa moyo, na sio kama ni mwongo. Ghafla ule mpango unaharibika, ujue wameshaingia, ujue wameshafanyaje, ujue wameshafanyaje, ujue wameshafanyaje. Unashangaa ulikuwa na amani na mume wako, hata hakuna ambacho mmekosana. Kumbe na pia ndo maana yake nasema kama una ndoa ambayo ina amani kwa nje, sababu una ndoa zingine zina amani kwa nje, mkitembea mnaonekana kama hey, ndoa ni nzuri, lakini ndani mnajuana nyinyi wenyewe. Mnapochekiana na mume wako kwa nje, si mnataniana baby my dear, si mume wako anakuletea nguo afu anaenda kutangaza. Sababu mchawi pia huwa hakai mbali, na kuna wachawi wenye aina kuu mbalimbali. Kuna wachawi ambao pia ni washirikina. Kuna watu wengine ambao tayari wameshakuwa na jukumu na uchawi. Mchawi pia sio lazima awe mikoba. Sasa mfano mtu kama anaenda kukuloa kwa mganga, huyo sio mchawi? Eh? Wewe unacheka na mume wako hapo na mke wako hapo. Hey, I love you, I love you. Hey, mnacheka. Mnatembea njiani pamoja, mnaenda mpaka sokoni. Kuna watu ambao pia unajua nilishasema pia dalili ya kwanza na pia na iko serious. Ili sio kama nadhania leo. Dalili ukishakuwa ndani mwako una wivu, ujue roho ya uchawi na kuandama. Kwa sababu wivu huzaa chuki, chuki huzaa uuaji. Na hakuna mchawi ambaye sio muuaji. Kila mchawi ni muuaji. Kwa sababu gani? Hataki kuona biashara ya mtu ikikua, lazima auwe. Hataki kuona mtu akiona na kazi, lazima uwe ile kazi. Wengine sio tu kuua kazi na kuua ndoa, wengine anakuua moja kwa moja na wewe unakufa kama huna nguvu katika roho. Ndio maana nikasema pia uwe makini unapokuwa na roho ya wivu ndani yako. Kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Wewe unamwona mwenzako amekuwa na maendeleo, unaanza kuingiwa na kuchukia ndani mwako. Ingia kwenye maombi, moyo, angalia shida moja, mambo mengine tunayapuuzia na kuona marahisi sana. Ukiona ndani mwako unateswa na hali ya kumuona mtu amefanikiwa, unaanza kujichukia, unaanza kuchukia. Njoo haraka nikudeliver na hiyo roho. Sio tu kusema baba niombee hii roho ya maskini nitoke. Hii baba niombee kuna wachawi wanitesa. Unasema wewe unaweza ukaona unalalamika wachawi wanakutesa wakati wewe mwenyewe kuna roho inakuandama ya kuwa mchawi. Kwa sababu mchawi yoyote hataki kuona maendeleo ya mtu yoyote. Sifa namba moja ya mchawi, sifa kubwa ya mchawi alionayo, hataki kuona angalia kakuta eneo ambalo na wachawi. Mfano huku kwa huku kwa na huko. Uchawi uko katika hali ya juu isiyokuwa kawaida. Uchawi uko katika nini? Unashangaa umevuna tu, umefanyaje? Kuna watu kwa mfano mji kama huo huu mkubwa sana. Just imagine kwa anapiga hesabu ile kipindi cha mbaazi, mnalima mbaazi, mtu anavuna gunia 50, gunia 100. Gunia tuseme tu 50 mara tatu nilikuwa nauza 300,000. 50 mara 300,000 ni shilingi ngapi hapo? Milioni 15. Lakini hakuna mafanikio ambayo yanaonekana. Akishamaliza kuvuna tu shambani, hapo ni mbaazi tu. Hujapiga hesabu ya mahindi, hujapiga hesabu ya maharage. Mtu ana maharage gunia 20 ndani, gunia 30, gunia 50. Mahindi ya achana hujapiga hesabu. Lakini utashangaa unamkuta kwenye kanyumba cha ajabu. Akishauza tu, akishafanyaje?
Akishauza tu.
Akishafanyaje?
Akishauza tu.
Akishauza tu, magonjwa ndo ya kwake. Simu za misiba ndo za kwake. Siku ile imeisha na ile matatizo yameisha. Kuna vitu vya ajabu sana. Nakwambia mchawi ni mtu mmoja ambaye ni mtu mzuri, ila roho ya uchawi ni kitu kimoja kibaya sana. Ni sumu ambayo inakuangamiza taratibu. Ni sehemu nilipowahi kuchukia na kuwa na hasira na wachawi. Ni sehemu siku moja nilikuwa jambo nilishawaambia. Nakumbuka niliona maono, naenda nyumbani kwetu. Nipo nyumbani kwetu kwenye ndoto. Wakati nipo naenda nyumbani kwetu nikafika sehemu njia panda. Nilipofika njia panda nikaanza kufukua uchawi. Wakati nafukua zile irizi kwenye ulimwengu wa roho, Nikawa naambiwa hivi ndio vitu ambavyo vimefunga familia nyumbani kwenu. Wakati naendelea kufukua nafukua nafukua. Nikaendelea kufukua, akaja mchawi ambaye ameweka vile vitu. Akaja hata anadanganyia maziwa kwenye ndoto. Hata akawa anadanganyia maziwa. Nikamwambia sitaki. Nikaendelea kufukua, nikaendelea kufukua. Nikashtuka. Niliposhtuka nikasema, ah, kumbe wewe ndio unatesa familia nyumbani kwetu. Watu wazazi wangu wanapambana isivyo kwa kawaida. Alafu wewe ndio unaharibu. Nikakumbuka familia nyumbani kwetu jinsi wanavyopambana. Pambana wa kila namna. Wanapokaribia tu kufika katika eneo la mafanikio, wanaanza kufanikiwa, utashangaa kila kitu kitakufa. Nikasema kitu hichi kimoja. Nafunga siku ngapi? Tatu. Nilisema nafunga siku ngapi? Tatu. Huyu mchawi akiishi, mimi nife. Nilishikwa na hasira. Nilisema akiishi mimi nife. Mimi niishi, yeye afe. Unajua, sikiliza. Usipowajua watu utaonea tu huruma. Wajua vizuri. Ukifanyaje?
Wajua vizuri.
Ukifanyaje?
Ukiwajua vizuri.
Ukiwajua vizuri utakuwa na hasira nao. Sio hasira ya kikawaida, ila hasira ya kiroho.
Amen.
Kwa sababu kumbuka pia hawa wachawi ni watu wanaofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kumbuka pointi yangu ya kwanza nakufundisha. Hawafanyi kazi katika macho ya damu na nyama. Kwa hiyo unapotaka kupambana nao, lazima pia ujue mbinu gani za kupambana nao. Hawapigani kwa ngumi, hawapigani kwa panga wala bastola. Wanapambana na irizi zao katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima nawe ujue njia gani ya kupambana nao katika ulimwengu wa roho, kuwafuata huko walipo katika ulimwengu wa roho na silaha za kiroho. Kama hutakuwa na silaha za kiroho za kuweza kupambana nao katika ulimwengu wa roho, nakwambia oh, utasema anakuchoma, anakuangalia. Lazima ujue. Kuna wengine ambao mnataka kupigana kimwili, unajua ni mchawi, alafu unaanza kumfungia nini? Kisa. Umejua ndio mchawi, unaanza kumnunia. Hatupigani kwa namna hiyo, unampa nafasi. Nitakufundisha njia. Njia ya kwanza kumpigana na mchawi. Kumbuka mchawi sio mbaya, bali ile roho mbaya iliyoko ndani mwake ndio nini? Ndio mbaya. Njia ya kwanza, lazima ujifunze kuwa na upendo katika macho ya damu na nyama. Kwa nini? Ule upendo unakupa hali ya kutokuwa na kisasi. Ile hali ya kutokuwa na kisasi naye, unakuwa na hasira ya kiroho, sio hasira ya kibinadamu. Hasira nini?
Ya kiroho.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndo tunaweza kuwapiga hawa watu. Hatuwezi kuwapiga kibinadamu. Ndio maana hata ukienda kwenye serikali yetu huko hawaamini habari ya uchawi. Ukimshika mchawi ukampeleka, si umpeleka polisi, watakwambia tupo thibitisho, sisi tuamini vitu hivi. Kwa sababu gani? Wapo katika ulimwengu wa roho. Sasa sisi leo tumekuja kwenye mahakama ya Yesu. Na kwenye mahakama ya Yesu, Yesu ameshatupa mamlaka, ameshatupa uweza. Ndio maana yake leo nikasema nitakuwa kiongozi mkuu kwa kuongoza vita hivi. Leo nitakufundisha namna gani ya kuvaa hivyo silaha na kuweza kutumia. Sababu usipoweza kujua namna gani ya kuvaa silaha na kuweza kutumia, utapigwa tu. Haleluya.
Amen.
Kwenye mahakama ya Yesu, Yesu anakwambia, unampelekea Yesu malalamiko. Bwana Yesu, nini kupigana na huyu mchawi? Ah, ameshatupa uwezo, mamlaka. Ukishakuwa na uwezo na mamlaka, maana yake una silaha zote, una mamlaka yote. Ukishakuwa na mamlaka na pia una macho ya rohoni, utajua alipokaa. Ukishajua alipokaa, utaweza kujua kupigana naye. Ukishapigana lazima utamaliza. Wachawi wa kifamilia ni wachawi ambao kuanzia umezaliwa, kabla hujazaliwa, wako wanapambanaga na familia nyumbani kwenu. Wewe unapozaliwa anakuunganisha kwenye system ya nyumbani kwenu. Kwa hiyo ukiwa Marekani yuko anakufuatiliaga bado. Sasa na kuna wachawi ambao wanakuwa kulingana na eneo. Ili eneo hapa la Maisaka kuna wachawi wanaoishi mahali hapa na wanakuwa na viongozi wao. Kwa unapoingia hapa wanajua nani ameingia. Nakumbuka nyumba ambayo nilikuwa nimehamia siku moja, ile nyumba nilipohamia, nilipoingia tu, nilipofanyaje? Nilipoingia tu wakanikaribisha. Wachawi. Sasa katika macho ya nyama, katika ulimwengu wa roho. Ah, nikajua mpo eh. Wakawa wanamshambulia sana mke wangu, akamshambulia akamshambulia. Nikawa namwacha mke wangu. Nikasema ngoja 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 kwanza akomae. Akawa anamshambulia mpaka mchana, kwa kilala tu kidogo hivyo anamshambulia sio kawaida. Nikasema ngoja kwanza nimwache mke wangu akomae. Alipokomaa, alipofanyaje? Kabla hajakomaa, alipokomaa akaanza kupambana nao. Baadaye nikaanza kumsaidia. Siku moja katika ulimwengu wa roho akaja, wakaja usiku nimelala. Wakaja, wakaingia, ni bibi mmoja akaja akaingia ndani. Na kwamba nilishika panga.
Nilikuwa nimeota ndoto nimeshika panga, nilimfukuza. Kwanza siku hiyo sijaona mpaka leo. Na kwanza siku hiyo kumsikia mke wangu akilalamika juu ya habari hizi mpaka leo.
Amen.
Maana yake wale wachawi ni wachawi wa eneo husika. Tumeingia ile sehemu, wakasema sisi ndo wakuu hapa. Wewe ni nani Franki? Ah, okay. Na wanakujua kwa sababu katika ulimwengu wa roho huwafichi, kwa sababu wana uwezo wa kujua kukujua ukoje. Kama Bwana aishivyo.
Amen.
Awe mchawi wa familia, awe mchawi wa eneo husika.
Amen. Amen.
Kama Mungu aishivyo, uchawi wachawi na uchawi wao lazima uharibike kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na watu ni wabaya sana sana sana. Hakuna wachawi wabaya kama wachawi wa kifamilia. Sema wachawi wa kifamilia.
Wachawi wa kifamilia.
Wachawi waliosimama kwenye familia ni wabaya kwa sababu wale wanakuwaga na agano na wewe, wana agano na wewe, wanakujua vizuri. Ndio maana yake sana unapokuwa una mtoto wako anapozaa, sorry, unapojifungua mtoto, uwe makini sana na kile kitovu cha mtoto unachokitupa. Uwe makini sana, kwa sababu wachawi wako makini na hicho kitovu, kwa sababu akipata kitovu chako ana uwezo wa kukurimonti popote unapokuwepo. Kitovu wanakishika wao, wanajua namna gani ya kukishika kichawi. Akisha kishika, maana yake wanakuwa na uhalali na mwili wako na maisha yako. Kwa mahali popote unapoenda, wana uwezo wa kutembea na wewe. Ndio maana yake unaweza ukashangaa huko hapa umetokea Dodoma, Bukoba, lakini bado hawako na wewe mpaka hapa leo. Na popote unapoenda wanakuwa wanajua kwamba uko hapa. Kitu cha kwanza leo tunachokifanya, tuwapofushe macho yao katika jina la Yesu. Macho yao yakishapofuka watapoteza mwelekeo. Wakishapoteza mwelekeo ndio ni rahisi kuwapiga, kwa sababu hawatakuona ukiwa unawapiga. Watashangaa wanapata kibano. Hawajui basi. Anashangaa, anajua kwamba anaangalia hivi labda kuna mshale unatokea hapa, ameshatokea kule mbele. Akitaka kuangalia kule mbele, ameshatokea upande wa huko nyuma. Siku ya Jumapili nitakufundisha namna gani wanavyofanya kazi na namna gani ya kuwapiga. Leo tutaingia kwenye kuwapiga. Leo wote, kitu cha kwanza nitakachokifanya kwenu, nitaachilia uwezo wa kimungu juu ya kila mmoja. Kwa nini? Lazima uwe na uwezo wa kimungu ili ujue namna gani ya kupigana. Haleluya. So ujue ili uweze kupigana. Kitu cha kwanza leo nitakuwa naachilia kwako uwezo wa kimungu. Uwezo wa kimungu. Simama juu. Simama juu. Sema Bwana Yesu, naomba uwezo wako